Wewe ndo umeyafanya mawe yawe ghali, inabidi mawe yauzwe. Maana yake ni nini? Maana yake kila anayekukosea ukamfuatilia, kila anayekutukana ukamjibu, kila anayekufanyia kitimbi na wewe ukalifuatilia, utafuatilia ya wangapi? Huwezi kuyamaliza na huwezi kuwamaliza wote. Ataghaful ni tabia ambaye wa mitume na maswahaba na Mola subhanahu wa ta'ala amewafundisha. Rudi katika Siyaru Alami Nubala, utapata kisa cha bwana mmoja akiitwa Alhatim Al-Asam. Hakika huyu Hatim hakuwa kiziwi, yani anaitwa Alhatim Al-Asam, Hatim ambaye ni kiziwi, lakini hakika yule Hatim hakuwa kiziwi. Ukisikia kisa chake ni cha maajabu sana. Alimamu Dhahabi anasema Hatim alikuwa na duka lake, anauza bidhaa. Akaenda mwanamama kwa ajili ya kununua bidhaa, lakini wakati ananunua yule mama zile bidhaa, kwa bahati mbaya akatokwa na sauti ya upepo. Yani uko na mtu unajisikiaje? Uko na watu ukaponyokwa, ukatokwa na sauti ya upepo, utaona haya. Asema yule mama akaona haya. Hakimu alivyomtizama katika uso akaona huyu mama ameona haya, lazima nijizime data hapa. Akamwambia, irfai sautak, we mama, nyanyua sauti yako, fa inni la asma, mi sisikii. Yule mama akastarehe kwenye moyo, kumbe asikii, maanake hata kile kilichotoka hajakisikia. Kumbe Hakimu amekisikia, lakini amejizima data ili aweze kumpa amani yule mama. Anamwambia irfai sautaki, hebu nyanyua sauti yako mama, wewe nikupe nini? Fa inni la asma, mimi sisikii. Akampa amani yule mama kwa kule yeye kujizima data. Kwa hiyo tabia kama hii na hulku kama hii inapaswa tujipambe nazo. Ukitaka maisha yaendelee, ukitaka mapenzi, ukitaka upendo uendelee na ndugu yako na rafiki yako na jirani yako na kila mmoja, lazima tuwe na tabia ya taghaful, tabia ya kujizima data. Mtume alikuwa anatukanwa, lakini mtume anajizima data, anasema nini? Yadhumuna mudhammama wa yalanuna mudhammama wa ana ismi Muhammad. Mtume anasema wanamtukana mudhammama na wanamlaani mudhammama na mimi naitwa Muhammad. Kwa hiyo mtume haimaanishi kuwa alikuwa atukanwi, alikuwa anatukanwa, lakini anajizima data. Anasema mwacheni wale hawanitukani mimi, wanamtukana mudhammama na mimi naitwa Muhammadi, lakini yale matusi yote yanakwenda kwake. Usiwe kama bwana mmoja anasema, wa in qulta li kalima latasma'anna minni ashara. Watu wana tabia hizi, anamwambia nitukane neno moja tu, mimi nitakupa 10. Shekhe, hayo 10 hata ukimpa mtashirikiana vipi baadaye? Saidina Abubakari anakutana na mtu anaambiwa, wa in qulta li kalima latasma'anna minni ashara, ukinitukana moja tu mimi nakupa 10. Abubakari alijizima data, sio kuwa hajakasirika. Alimwambia nini yule jahili? Akamwambia wa in qulta li ashara, lau wewe ukanitukana matusi 10, latasma'anna.